Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2025. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia tuhuma za utekaji watu kupotea Tanzania yajibu UN, habari yake iko kurasa wa 4. Samia azindua ujenzi shule 103 za amali, habari iko kurasa wa 3. Na mwakilishi misamaha ipungue vyanzo vya mapato viongezwe, habari iko kurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wakituambia malobota ya pamba yaondolewa vati, habari kwa kurasa wa 7. Mufti Mau ujaji wote wamerudi salama, habari kwa kurasa wa 4. Samia atoa maagizo mazito Simiyu, aagiza viwanda kutumia pamba nchini kuchakata nyuzi, ataka shule za amali ufundi kutatua tatizo la ajira, habari yake kwa ukurasa wa 2. Kassim Majaliwa ataka teknolojia isiathiri usalama wa wagonjwa, asisitiza usalama wa taifa, taarifa zao, habari kwa ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, habari leo gwiji la habari Tanzania wakituambia Liverpool kuanza ligi dhidi ya Bournemouth, habari kwa ukurasa wa 22. Nchi sita kushiriki Portable 88, habari kwa ukurasa wa 23. Na Dar es Salaam Yanga Afrika Simba Sports Club jino kwa jino, habari kwa ukurasa wa 22. Mwinyi ahidi uwekezaji zaidi kwenye michezo, habari kwa ukurasa wa 22. Shimelo kwa watu, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo kurasa za mbele wakituambia Rais Samia wataka wananchi Maswa kutumia fursa ujenzi miradi ya maendeleo, habari kwa ukurasa wa 6. Irani yaionya Marekani kujihusisha vita yake na Israeli, habari kwa ukurasa wa 9. Zanzibar Zimbabwe ziimarishe diplomasia ya uchumi, Daktari Hussein Mwinyi, habari kwa ukurasa wa 3. Na Watanzania wahimizwa kudumisha amani, habari kwa ukurasa wa 14. Bajeti kuu serikali yapitishwa Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani Zanzibar Leo wenyewe wakituambia Shime aifagilia michuano ya CECAFA, habari kwa ukurasa wa 22. Na Daktari Mwinyi SMZ itaendelea kuwekeza katika michezo, habari yake iko ukurasa wa 22. JKU Princess yaanza vyema ligi kuu wanawake, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika Simba Sports Club zaendelea kukabana kwa ubingwa NBC Premier League, habari kwa ukurasa wa 22. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Rais Samia atangaza neema zao la pamba, habari kwa ukurasa wa 2. Wasira watolea uvivu wanaobeza maendeleo, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Daktari Mwinyi balozi Zimbabwe wateta Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 4. Kassim Majaliwa fanyeni tafiti zenye tija, habari kwa ukurasa wa 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Uhuru kurasa za mbele wakati wenyewe wanatuambia hatima ya Son kujulikana Spurs, habari kwa ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika Simba Sports Club jino kwa jino, habari yao iko ukurasa wa 22. Shime azitolea macho pointi 3 Uganda, habari kwa ukurasa wa 22. Nipashe ndo gazeti na kwenda kulikamata ikiwa tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2025. Nipashe kurasa za mbele wakituambia polisi yaanika sababu kuhusu matukio ya utekaji, habari kwa ukurasa wa 2. Wizara ya Fedha yataka udhibiti sera ya ununuzi, habari kwa ukurasa wa 3. Wabunge watekwa na joto la uchaguzi, habari kwa ukurasa. Uandikizaji wa uloto hatua kwa hatua, habari kwa ukurasa wa 4. Zipa ya mtunuku tuzo Mwinyi kuvutia uwekezaji Zanzibar, habari yake iko ukurasa wa 19. Na katika michezo na burudani Nipashe wanatuambia Silva nahodha mpya Manchester City, habari kwa ukurasa wa 22. Ibenge kutua Azam FC na wachezaji 7, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika Simba Sports Club jino kwa jino au waendelea kukaribia kiatu cha dhahabu, habari yake iko ukurasa wa 22. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia maajabu ya karafuu katika mwili wa mwanadamu, habari kwa ukurasa wa 12 na 13 katika gazeti hili la Majira.
Maumivu ya mgongo, nyonga, magoti yazidi kusumbua, habari kwa ukurasa wa pili. Watuhumiwa 42 wakamata Tanga, habari kwa ukurasa wa pili. Trump Marekani inafahamu alikojificha Khamenei, habari kwa ukurasa wa 15. Rais Samia ihakikishia Simiyu soko la uhakika, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali tumeona masharti ya kuhamia ya Marekani, habari kwa ukurasa wa 5. Ni serikali ya Tanzania yatoa kauli, tumeona masharti ya kiuhamiaji ya Marekani, habari yake kwa ukurasa wa 4. Rais aendelea kuweka mawe ya msingi shule ya amali, habari kwa ukurasa wa 4. Na Daktari Mpango amwakilisha Rais Samia mkutano Italia, habari kwa ukurasa wa 4. Majira yenyewe katika kurasa za michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika Azam za piga 5 of G ligi kwa habari kwa ukurasa wa 22. Magoli 22 yafungwa kwenye viwanja vinane, habari yao iko ukurasa wa 22. Taifa Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huko kurasa za mbele wenyewe wakituambia Rais Daktari Samia aonyesha kuviamini vyama vya ushirika, habari kwa ukurasa wa pili. Daktari Mpango amwakilisha Rais Samia mkutano miwili Italia, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali yaimiza ushirikiano na sekta binafsi kuboresha huduma ya afya, habari kwa ukurasa wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wakituambia ni mayai tena na kalia urais TFF, habari yake iko ukurasa wa 22. Mamelodi Sundowns yaadhibiwa kwa kuchelewesha muda, habari kwa ukurasa wa 22. Chidi Benz yajutia maisha yake, habari kwa ukurasa wa 22. Aliyekuwa mchezaji wa Dar es Salaam Yanga Africa staff soka, habari yake kwa ukurasa wa 22. Uelekeo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia afisa polisi mbaloni kwa kumpiga risasi raia, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Chaweni yaipa tano wizara ya fedha, habari kwa ukurasa wa 8. Samia waahidi makubwa Itimila, azindua shule ya amali kitaifa, viwanda vya pamba, habari kwa ukurasa wa 8. Ni ukasuku kudai Tanzania haijafanya kitu Wasira, habari kwa ukurasa wa 22. Kuondoka Chippa United, habari kwa ukurasa wa 22. Kalia kuna watu wamenishtaki serikalini, FIFA awaonya kamwe hawatafanikiwa, habari yake iko ukurasa wa 22. Vita vya ubingwa ya noga Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports Club zote za wabamiza wapinzani wao 5-0. Prison Fountain Gate hali bado ni tete, habari yake iko ukurasa wa 22. Azam FC yamalizana na Ibenge, habari iko ukurasa wa 22. Kazi iendelee wa machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia SMZ yaipongeza NMB kwa kudhamini kushiriki kongamano la uwekezaji Zanzibar, habari iko ukurasa wa pili. UAE walizishwa maandalizi uchaguzi Tanzania, habari iko ukurasa wa 4. Samia mikopo halmashauri masharti yalegezwa, habari iko ukurasa wa 3. Wasira watolea uvivu wa pesa maendeleo, habari kwa ukurasa wa 4. Machinga katika michezo na burudani wakituambia Ayu Black Lady wachanganya Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika jino kwa jino za piga 5G, habari kwa ukurasa wa 22. Uchaguzi TFF wenye uwezo wajitokeze, habari kwa ukurasa wa 22. Bunge CRDB zaandaa bonanza Dodoma, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Wasira watolea uvivu wanaobeza maendeleo, habari kwa ukurasa wa 7. Zaidi ya bilioni 107 za kamilisha usambazaji umeme vijijini Simiyu Kapinga, habari kwa ukurasa wa pili. Bilioni 41.6 za jenga shule za amali nchini, habari kwa ukurasa wa 3. Waziri Mkuu Chunya yaiweka Tanzania kwenye ramani ya dunia, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani wenyewe wakituambia wana michezo andeni vijijini wa muomba Msofe kugombea ubunge, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika zaendelea kukabana kwa kileleni, habari kwa ukurasa wa 22. Juma Kaseja aivimbia na Mungu, habari kwa ukurasa wa 22. CRDB bunge za andaa bonanza, habari kwa ukurasa wa 22. Soa kupishana na Musonda Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. The Guardian wenyewe wakituambia Samia launches Guinea ya resident to be entrepreneurs, the news is on page 4. Katika michezo na burudani za Guardian wakituambia Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga Africa post big win ahead potential title decider, the news is on page 4. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 19 mwezi wa 6 mwaka 2025.
Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.